Kufaulu mtihani wa kidato cha nne kwa Sonia George, mtoto wa mwigizaji maarufu Bongo Yvonne Cherry, yani Mona Lisa, aliyepata Division 1 kumeibua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo wengi walimpongeza, lakini wapo washakunaku waliotaka kujua matokeo ya mtoto wa mwigizaji Kajala Masanja, yani Paula. Wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka 2018 walikuwa ni wengi sana, lakini cha kushangaza, mara tu baada ya matokeo kutangazwa, wadau huko mitandaoni wamekuwa na shauku sana ya kujua Sonia na Paula wamepata nini. Nikajiuliza kwamba hivi ni watoto hao wawili tu waliofanya mtihani ambao ni wa mastaa? Na je, ni kwa nini watu wamekuwa na shauku ya kujua walichovuna wao na si wengine? Jibu likawa ni kwamba maisha waliokuwa wakiishi watoto hawa yalikuwa ya kistaa kutokana na ustaa wa wazazi wao. Ikumbukwe kwamba Sonia mama yake ni Mona Lisa na baba yake ni marehemu George Otieno, yani Tyson, huku Paula akiwa ni zao la mastaa Paul Matis, yani P-Funk na Kajala. Kwa maana nyingine, watoto hawa walikuwa ni mastaa pia, na ndio maana walikuwa wakifuatiliwa sana. Yapo mambo ambayo akifanya mtu wa kawaida wala haiwezi kuwa ni habari, lakini akifanya star ni habari. Kwa mfano, star akinaswa anakula ugali kwa kulomangia ni habari, lakini jiulize ni wangapi ambao wanakula chakula hicho huko mtaani. Pia mtu wa kawaida anaweza kuonwa anajisaidia hadharani na isiwe ishu, lakini leo hii Diamond akinaswa anajisaidia kichakani inakuwa habari kubwa tu. Ndiyo maana kwenye hili la watoto wa mastaa unaweza kushangaa kuna watoto wengi tu huko mtaani wamepata division 0 kwenye mtihani huo wa kidato cha nne, lakini wala hawawezi kuandikwa kwenye vyombo vya habari. Sasa jiulize, leo Sonia angepata division mbaya ingekuwaje? Bahati nzuri amefaulu na amekuwa akisemwa vizuri yeye pamoja na mama yake huko mitandaoni. Swali ambalo wengi sasa wanajiuliza ni kwamba Paula kapata nini? Nilichosikia ni kwamba kapata division 4 ila sina uhakika na hilo. Sasa tukiachana na hilo, katika siku za hivi karibuni nimekuwa mtembeleaji mzuri sana wa ukurasa wa Instagram wa Kajala. Kule mara nyingi sana akutana na mapichapicha ya star huyo akiwa na mwanawe Paula, yaani wako happy, wanaonyesha jinsi wanavyopendana. Kwenye moja ya picha ya Kajala aliandika, "She's not my baby anymore, she's my best friend", yaani sio mwanangu tena, ni shosti wangu. Maneno hayo yanamaanisha kwamba sasa hivi wao sio mtu na mama yake, ni marafiki walioshibana. Sasa mtu anapokuambia fulani ni rafiki yake, unapata picha gani? Ni kwamba watu hao wanaweza kuwazimana nguo, kwenda out pamoja na vitu vingine ambavyo marafiki wanafanyiana. Lakini unadhani ni sahihi Kajala kumchukulia Paula kama shosti wake, hasa kwa ulimwengu wa sasa? Nauliza hivyo kwa sababu kwa mabinti zetu hawa, ukiwaacha kuwafanya ni watoto, unaweza kushangaa wanafanya mambo ya kikubwa kama wanayofanya wazazi wao. Ikifikia hatua hiyo itakuwaje? Sikatai star kumgeuza mwanaye rafiki, lakini urafiki huo uwe wa maneno tu, kuonyesha jinsi mnavyopendana, lakini uhalisia Paula anatakiwa kubaki kuwa mtoto kwa mama yake ili aendelee kuonywa, kuelekezwa na kunyooshwa pale ambapo atapinda. Kajala akimfanya Paula ni shosti wake, kuna wakati anaweza kumkuta akavaa nguo za ajabu ajabu na akashindwa kumwambia, au akamkuta anakunywa pombe akamkaushia. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe unakunywa pombe huwezi kumzuia rafiki yako asinywe. Kama uvaaji wako ni wa kihasara, huwezi kumsema mwenzako ambaye naye anapenda kuvaa hivyo. Hivyo Kajala anavyokosea kumgeuza Paula shosti wake. Hii ni makala imeandikwa na Amran Kaima kupitia gazeti la Uwazi leo Jumanne Januari 29, 2019. Mimi msomaji naitwa Sasha A. Ili kuendelea kupata updates wa kwetu, basi tufollow kupitia Instagram na Facebook at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Vile vile unatakiwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, yani Global TV Online, na ili uwe wa kwanza kupata update, basi bonyeza alama ya kengele pale pembeni. Mimi ni mmoja ya watu waliobahatika sana kwa sababu natumia Vodacom. Vodacom wananipa tuzo point ambayo naweza kuzigeuza kuwa vocha, kifurushi ama pesa taslim kwenda kwenye akaunti yangu ya M-Pesa. Cha kufanya na wewe ili uwe ni mtu mwenye bahati ni kupiga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
kama unavyomuona hapo.
Keki tena? Kuna birthday?
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.